Karibu sana mpenzi mtazamaji wa AKS TV, TV yetu ambayo itakuwa inaleta mafundisho ya Biblia tofauti tofauti mbalimbali ambayo yanagusia nyanja tofauti. Na katika siku ya leo tutaanza na mwongozo wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Hapa mbele nimeongozana na rafiki zangu ambao tutakuwa tunaleta uchambuzi wa kina juu ya lesoni ya wiki hii nzima. Basi kwa kuanza, tupo na kaka yetu kule kushoto mwisho kabisa, anaweza akajitambulisha jina lake.
Sesenatus Jafet.
Senatus Jafet. Tunafuata na dada yetu mpendwa
Gabriela Magoma.
Gabriela Magoma, nami ni Rajabu Msulwa. Karibuni. Lakini kabla tujaanza, tuanze na ombi.
Tuombe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wasaa huu tunapoenda katika mjadala huu kwa pamoja nasi. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi kwa kuanza, tuanze na somo la pili ambalo linabeba kichwa kinachosema maagano ya Mungu na sisi. Katika siku hii au juma hili tutaangalia ni maagano gani Mungu aliweka na mwanadamu. Na fungu la ukariri linatoka katika Kumbukumbu la Torati 21. I mean Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza na wa pili.
Nalo linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen. Katika siku ya Jumamosi au Sabato mchana tunasema maagizo ya Mungu siku zote, God's promises have always been conditional, kwamba maagizo, ahadi za Mungu siku zote zimekuwa zikiwa na masharti fulani. Na mwandishi katika siku hii ya Sabato mchana anatukumbusha kwamba maagizo ya Mungu yako katika pande mbili au katika sehemu mbili kuu. Sehemu ambayo fanya hili, mimi nitafanya lile. Kumbe mwanadamu unayo sehemu ya kufanya kazi ya Mungu ili kazi inayobaki ya maisha yako aifanye yeye. Lakini sehemu ya pili ni ikiwa utafanya hili basi mimi nitafanya lile, ndio ambayo tumeshakwisha kuiona. Ya pili nasema utafanya hivi, mimi nitafanya vile. Kumbe wakati fulani tunapomwomba Mungu anatuambia kuna kitu ambacho tunapaswa kwanza kukifanya ili yeye afanye sehemu iliyobaki. Basi bila kupoteza wakati tutaingia katika lesoni ya juma zima, na kitu ambacho nilikuwa nimekiweka ni kwamba siku zote ahadi za Mungu zimeandikwa kwenye Biblia, lakini zimekuwa na masharti fulani ya kuzipata ahadi hizo. Basi Brother Senatus, nikukaribishe kwa nyongeza yote ambayo umeiona katika siku hiyo ya Jumamosi.
Asante sana mwenyekiti. Kwa sehemu ya utangulizi hapa tunaona ya kwamba kuhusiana na fungu letu ambalo ni fungu la kukariri linajaribu kuonesha ni kwa namna gani Mungu anatuonesha kitu cha kufanya ili naye atakapokuwa akitimiza ile ahadi yake iwe ni sahihi. Kwa hiyo ukisoma katika fungu letu hili la kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati 28 ukianza na mstari wa kwanza ule, anajaribu kuonesha unapokuwa ukisikiliza sauti yake vizuri na ukatekeleza yale ambayo yeye amekuagiza, basi kuna ahadi ambayo amekupatia. Kwa hiyo unakuwa una uhalisia pamoja na ule urahisi wa kudai ile ahadi ambayo Mungu amekupatia. Na hata hivyo tunafahamu ya kwamba Mungu siku zote ni mwaminifu kwetu na hata habadiliki. Kwa hiyo chochote alichokiahidi, endapo sisi tukienda sawasawa na mapenzi yake na kwa namna ambavyo tumeagizwa, basi yeye hatakawia kutufanyia vile alivyotuahidi. Asante mwenyekiti.
Amina. Basi siku ya Jumapili inasema agano la wokovu. Kabla tujaingia katika siku ya Jumapili, naomba nitoe maneno ya utangulizi. Ni mara chache sana au ni nadra sana katika Biblia kuona agano la Mungu na mwanadamu likiwa na upande mmoja. Tumezoea tukiingia mikataba tofauti, either ni partnership, corporate au tunaanzisha kampuni, ina waga kunakuwa na pande mbili ambao wanakubaliana. Lakini ni mara chache sana kwenye neno la Mungu ameongelea agano la pande moja. Kwa mfano, alivyoangamiza dunia kwa maji, Aliweka agano la upinde wa mvua kwa walimwengu wote kwamba sitoangamiza tena. Kumbe tunaona hata majira, usiku na mchana vitaendelea kuwepo kwa wema na waovu. Kwa hiyo hili agano lipo kwa watu wote. Lakini agano la wokovu kama inavyosema siku ya Jumapili ni la tofauti. Halipo kama agano la upande mmoja. Ni agano ambalo linamhusu Mungu na mwanadamu, likimtayarisha mwanadamu kuwa tayari kufanya sehemu yake na mwisho wa siku atapata wokovu. Basi naomba tupitie mafungu haya elekezi, then tutaendelea. Ukifungua Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 13.
Inasema, nawaandikieni mpate kujua kwamba mnao uhai wa milele ninyi mnaoamini kwa jina la Mwana wa Mungu.
Biblia ya Kiingereza inasema those who will endure till the end will be saved. Kumbe tunalo jukumu la kwamba tutakataliwa na walimwengu, lakini wale ambao watavumilia mpaka mwisho wanayo ahadi pekee. Watakaoamini katika jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanayo ahadi ya pekee ya kuokolewa. Lakini tuende katika ile Mathayo 10 mstari wa 22.
Inasema, watu wote nitarudia.
Ndio. Ndio.
Watu wote watawachukieni ninyi kwa sababu ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa.
Amina. Tumeshaona kwamba kumbe watakaookolewa ni wale watakaoamini katika jina la Mungu. Lakini tunapoendelea katika Mathayo anatutahadharisha kwamba mtakataliwa na watu wote, mtakataliwa na watu wengi kwa ajili ya jina langu, lakini wokovu upo kwa wale watakaovumilia hadi mwisho. Tukimalizia Petro wa pili 1:10 na 11 tutosoma, lakini Petro anafahamu agano la Mungu lipo katika pande mbili, na hivyo anasimama na kusema nimevipiga vita vizuri, nimemaliza mwendo na nimesimamia imani, nimeilinda imani. Kumbe hakuna chochote kinachoweza kufanyika pasipo imani. Paulo aliandika hilo akimwandikia Timotheo. Kumbe imani yetu juu ya Yesu Kristo ndiyo itakayotuponya, na inabidi tuwe na imani ya kwamba mimi nitarithi ufalme wa mbinguni. Ifike sehemu matendo yako uweze kusimama na kusema nimevipiga vita vizuri, nimemaliza mwendo na imani nimeilinda. Basi hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nimkaribishe sasa Brother Sepnatus katika siku zinazofuata kwa nyongeza, au kama unanyongeza siku hiyo Jumapili.
Kuna somo moja linalo lenye kichwa kinachosema muheshimu Bwana. Ukiangalia katika somo hili ni somo ambalo linaonesha ni kwa namna gani natakiwa tumuheshimu nani?
Ndio.
Bwana. Bwana ametuheshimu na sisi pia natakiwa tumuheshimu. Na kwa sababu wokovu alishaupanga kwetu sisi, basi kwa yale anayotuambia tuyasikilize inabidi tuyafanye kama inavyotakiwa. Sasa ukiangalia katika siku hii au katika somo hili, mwandishi anajaribu kuangalia ni kwa namna gani natakiwa tumheshimu nani? Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali, ile misali ya Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Wakati akiwa anaendelea kuangalia hapa dada yetu kuitafuta ile atusomee. Ile misali inajaribu kuonesha ni kwa namna gani Mungu anaahidi unapokuwa ukimtii. Ukiangalia katika somo zima hili unagundua ya kwamba masomo yote ya siku au ya juma yanajaribu kulinganisha kama vile yanafanana hivi. Lengo au kanuni iliyopo hapa kuu ni kuhusiana na utii, kile ambacho Mungu ametufundisha. Hebu nimkaribishe dada yetu hapa atusomee Mithali 3 na ule mstari wa 9 na wa 10 vinasemaje?
Linasema, muheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hapo ghala zako zitajaa nafaka na mapipa yako yatafurika divai mpya.
Amina. Ukisikiliza katika somo hili au katika fungu hili linajaribu kuangalia au kutusihi ya kwamba tumheshimu Bwana Mungu wetu kwa mali zetu. Sasa anamaanisha nini anaposema hivi? Si kwamba Mungu anatulazimisha kumheshimu kupitia mali alizotupatia, lakini anajaribu kuanisha au kuonesha ya kwamba kuheshimu kunatakiwa kuweje. Tunafundishwa namna ya kuheshimu kupitia mali tulizo nazo. Kama tunavyofahamu, kwa vitu ambavyo tunavyo vya thamani ambavyo tunavitumia, ni vigumu sana kuviachia kama unayempa Basi moyo wako haujajitoa kikamilifu. Na ndio maana tunafundishwa katika methali hii ya kwamba kitu chochote ambacho tunacho si cha kwetu, na tunapokitoa kwa mtu yeyote basi tumemheshimu huyo mtu. Sasa ndio maana fungu hili linakuja kutuambia hivi, tumheshimu Bwana kupitia mali tulizo nazo. Sasa kuna uchaguzi. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba labda huenda tunalazimishwa. Hapana, Mungu ametupatia uchaguzi tangu mwanzo ya kwamba tuchague ni wapi tutakapotumika. Kwa maana hiyo sasa, hapa pia kwenye kumheshimu anatupendekezea, anatuarifu ya kwamba tumheshimu yeye kupitia mali zetu, na si kwamba ni kwa lazima, bali ni kwa ombi, lakini pia kwa unyenyekevu mzuri, kwa upendo ule uliomfanya akatoa mwanawe pekee kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Asante mwenyekiti.
Amina. Basi tunaweza kuona hapo kwamba Mungu kwanza katika maisha yetu siku zote kuna manufaa kama alivyosema Brother Setnatus. Sasa leo nilifurahi sana rafiki yetu alitoa mfano kwamba unapokuwa unaweka mali zako mbele, ukiweka gari umeweka sifuri, ukiweka nyumba sifuri, ukiweka masomo sifuri, lakini mwisho wa siku ukamweka Mungu, kwa wewe kwenye akaunti yako itakuwa inasoma moja, lakini kama utamtanguliza Mungu ile moja inakaa mwanzo. Kwa hiyo kama umeitanguliza masifuri saba utakuwa na milioni ngapi, mtumishi wa Bwana?
Masifuri 7 itakuwa ni milioni 10.
Amina. Amina. Basi kulikuwa na somo lingine linalosema kusikia kwa bidii. Mwandishi anaanza kutukumbusha juu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema kwamba hakikukosewa kabisa kuandikwa kitabu cha Kumbukumbu kwa sababu Musa alikuwa anaandikia kizazi cha pili cha wana wa Israeli ambao tayari walishakuwa wamekaa miaka 40 baadaye baada ya kizazi kile cha kwanza kuandikwa. Hivyo ilionekana kabisa kwamba walishaanza kusahau baadhi ya ahadi ambao walipewa baba zao, ahadi kutoka kwa baba yao Abraham na kadhalika. Hivyo kitabu hichi kinaandikwa kikiwakumbusha juu ya ahadi hizi kuu. Na kitabu hichi napenda sana katika ile sura ya 28, mpenzi mtazamaji, utakapokuwa unapitia hiyo sura, inaonyesha pale kwamba mibaraka mingi tunaweza tukaipata maishani mwetu kama tutajinyenyekeza miguuni pa Mungu. Lakini madhara ya kutokufuata tunatafuta laana. Na nimependa sana mwandishi alivyoongelea, kumbe laana inavyoongelewa kwa mtazamo wa Biblia sio kwamba unakuwa umelaaniwa, yani tofauti na vile ambavyo huwaga tunachukulia. Kumbe laana ni consequences au madhara ambayo utayapata kama hutofanya. Hivi tuchukulie mfano uliambiwa usiibe na ukaiba, madhara yake ni yapi? Dada nani, unaweza kutusaidia hiyo?
Kwanza kuna kupigwa, unaweza ukapigwa na ukafariki na ukashindwa kutimiza ndoto zako vizuri.
Ndio. Ndio.
Oh, moja ya madhara ni mengi, na bado adhabu kama Bwana mibaraka yake aliyoiahidi utakosa kupata kwa wakati ule, kwa sababu matamanio yamekuzidia.
Amina. Basi mwandishi ndicho alichokuwa anatukumbusha, anatuambia kwamba kuna faida nyingi na mibaraka mingi kama tutajinyenyekeza kwa Mungu na kufuata maandiko yake kama amri zake zinavyosema, lakini kuna mabalaa ambayo yanatajwa kama laana kama tutafuata maandiko yake. Basi tunapoenda kuhitimisha, tutamalizia masomo kadhaa. Siku ya Jumatano ilikuwa nasema mkataba wa zaka. Mkataba wa zaka. Hapa mwandishi alisema kwamba tuchukulie picha ya wana Israeli walipokuwa katika ile desert. Walikuwa wakifanya mazuri, wakimrudishia Mungu kwa uaminifu, Mungu anawafanikisha sana. Wakienda wakipigana na maadui zao, wanarudi nyumbani na ushindi mkubwa. Lakini pale ambapo walijisahau, wakitenda maasi na wakala vitu ambavyo vinapaswa kurudi kwa Mungu, walianguka katika anguko kuu. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaona kwamba kumbe tukirudisha vitu vya Bwana, vitu ambavyo ametupatia ambazo ni mali zake, tukizirudisha kwa uaminifu, atatufungulia milango ya mbinguni na kutumwagia mibaraka. Amen.
Amen.
Lakini madhara ya kula sasa vitu vya Bwana na kwa madhara ya kutokurudisha ni makubwa sana. Ndio siku hii inaongelea mkataba wa zaka. Kwa hiyo wewe kama Mkristo safi unapaswa uwe ni mwaminifu kurudisha zaka na sadaka za Mungu. Basi nimkaribishe sasa Brother Setnatus amalizie siku ya Alhamisi, then dada yetu atahitimisha siku ya Ijumaa.
Basi asante mwenyekiti, lakini kabla sijaendelea na siku ya Alhamisi, ningependa nisome quotation iliyoko hapa.
Katika siku hii ya Jumanne ya somo linalosema mheshimu Bwana. Hapa mwandishi anasema ya kwamba si tu kwamba Bwana anadai zaka kama mali yake, lakini anatuambia jinsi inavyopaswa kuwekwa akiba kwa ajili yake. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hili halitufundishi kwamba tunapaswa kutumia mali zetu kwa ajili yetu wenyewe na kumletea Bwana mazao. Hata kama ingekuwa vinginevyo, zaka ya uaminifu, hebu sehemu ya Mungu itengwe kwanza. Nafikiri tunajifunza kitu hapa kwamba tunapokuwa tumepata mali zetu ambazo tunafahamu ya kwamba muumbaji ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu ukisoma katika Zaburi 24 na ule mstari wa kwanza inasemaje? Kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Sasa ukiangalia hapo utagundua kwamba chochote kile tulicho nacho, iwe ni kwa jasho letu tumetoa kama ilivyotengwa kama laana wakati wa Eden, lakini kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo jambo la kutambua hapa ni kwamba mwandishi anajaribu kusisitiza ya kwamba inatupasa tutenge kilicho cha Mungu kwanza. Hili litatufanya kuonesha kwamba kweli tumehiari kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Na baada ya kusema katika somo hilo, nipende niseme kuhusiana na somo la Alhamisi ambalo linasema utafuteni kwanza. Nimependa sana kusikiliza au kusikia kichwa cha somo hili kinachosema utafuteni kwanza. Na unaposikia hivyo, hata wewe mpenzi mtazamaji unatutazama kwa sasa, utajua ya kwamba anaongelea kuhusiana na kumtafuta yeye kwanza. Utafuteni kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6 na ule mstari wa 32 na 33, hapo kuna pointi unayoweza kuipata kuhusiana na somo hili linalosema utafuteni kwanza. Nafikiri kitu kama hicho kitakuwa kinajieleza chenyewe. Sasa wakati tukiwa tunaendelea, basi nipende kumkaribisha dada yetu hapa ili atusomee katika kitabu hicho tusikie kinasema nini.
Mathayo 6:32 inasema, maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada.
Miongoni mwa ahadi ambazo tumepewa kama Wakristo tunaotaka kumfahamu na kumfuata Mungu ni hiyo ahadi ya kuzidishiwa pale tunapotafuta ufalme wake kwanza. Kutafuta ufalme wake kwanza kuna maanisha nini? Kuna maanisha ya kwamba kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Na baada ya hapo ahadi aliyokwisha kuitoa ni kwamba baada ya kutafuta ufalme wake na kumfanya kuwa wa kwanza, yeye atatuzidishia vile vitu ambavyo tunahangaikia kwa wakati wote, vitazidishwa mara mbili, mara tatu, maradufu. Kwa hiyo jambo lililoko hapo ambalo tunaambiwa katika somo hili, jaribu kumtafuta Mungu, jaribu kumsogelea Mungu, jaribu kumsikiliza kwa hayo yote, kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Ukimtafuta Mungu basi yeye atazidisha. Na anajaribu kusema katika fungu la 32, Mathayo 6 mstari 32, anaongelea kwa kusema hivi, hayo yote wanayatafuta wale wasiomjua Mungu. Kwa maana hiyo wewe unayemfahamu Mungu, iwe unamfahamu, unajua anaishi wapi, unajua anatokea wapi, hujawahi kumuona lakini unamfahamu na kumtambua, basi ufahamu na kutambua kwamba Mungu anafahamu unachokifanya kwa sasa, maana macho yake yapo kila mahali yanakuona, na anachokusisitiza ni kuhusiana na kutafuta ufalme wake kwanza, na hapo baadaye vyote vitazidishwa. Asante mwenyekiti.
Okay, asante sana, asante sana. Basi kabla kwenda kuhitimisha, nimkaribishe dada yetu ambaye atamalizia katika siku ya Ijumaa, lakini tuondoke na wazo kubwa.
Wazo kuu ambalo ni maagano ya Mungu na sisi. Kiukweli katika somo hili nimepata kujifunza kwamba tukiwa na mioyo iliyokunjufu katika maagano kati yetu na Mungu, haya mengine yote tutazidishiwa. Tusiwe na hofu ya mambo yetu ya kesho, kwa sababu yeye anajua kila hitaji la sisi kwa pamoja, na tuwe waaminifu katika yale ambayo tumetekelezwa kuyafanya au tumeahidia kwake Mungu kuyatenda. Mungu awabariki sana.
Amina.
Okay, basi tunapoenda kuhitimisha, tumeona kwamba basi inabidi tumtangulize Mungu kwenye kila kitu, vingine Mungu atavizidisha. Tunapoenda kufunga, naomba nimkaribishe dada yetu atufungie kwa ombi. Mungu awabariki sana, tukutane wiki ijayo.
Amina. Tufumbe macho tuombe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mjadala huu. Tumejifunza mambo haya, tunaomba utusaidie kuweza kutenda katika maisha yetu ya kila siku. Tunasema asante, wabariki watu wote, ni katika jina la Mwokozi wetu, amen.